Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Kajala. Hii ni kama mara ya tatu hivi Kajala anafanya vitu kama hivi, vitu ambavyo vinatuonyesha huenda labda Kajala akawa amekasirika. Umeona bwana eh? Au labda kuna mambo ya wivu. Umeona? Kwa hiyo labda kunawezekana watu wanahisi huenda labda kuna mambo ya wivu ambayo yanaendelea kati ya Kajala na maisha ambayo sasa hivi HARMONIZE anaishi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sasa hivi HARMONIZE ame move on, yuko na mpenzi wake. Kajala pia huenda akawa ame move on, lakini the main point ni kwamba upande wa Kajala kule wenyewe sasa hivi wako very busy, wapo na wana mgeni mpya hapa duniani. Kajala amekuwa bibi officially baada ya binti yake wa pekee Paula kujifungua mtoto wa kike. Umeona bwana. So hayo yote yakiwa yanaendelea ni kwamba Kajala bwana ameweka ujumbe kupitia Insta story yake, na kama nilivyosema hapo awali kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Kajala kuweka ujumbe kama huu ambao ni ujumbe fulani hivi kama kijembe kwa mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano, na inavyoeleweka ni kwamba mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na Kajala publicly hivi karibuni ni HARMONIZE. Kwa hiyo watu wengi sana wanaona kwamba jumbe zote hizi ambazo anaziposti Kajala katika Insta story yake ambazo zinahusiana na mambo ya mahusiano na nini, huenda zikawa kwa asilimia kubwa sana zinamuhusu HARMONIZE. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Kajala bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameweka posti ambayo ni caption hii ambayo inasomeka kwamba njia rahisi ya kumsamehe mtu aliyekukosea ni kukumbuka mazuri yake aliyokufanyia. Hii ni caption ambayo imetoka kwa Ramadi ikapostiwa na Millard, and then Kajala ame screenshot na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ni caption ambayo ni point kweli kweli, ni kitu cha maana kabisa ambacho Ramadi amekiandika kwamba ambacho Kajala ameamua kukiposti kama vile ujumbe kwenda kwa mtu fulani, au kama the way Doto Magari anavyosemaga mtu fudenke. So ni ujumbe huo umeandikwa hivyo kwamba ni rahisi kumsamehe mtu aliyekukosea. Umeandikwa kwamba njia rahisi, ujumbe unasomeka kwamba njia rahisi ya kumsamehe mtu aliyekukosea ni kukumbuka mazuri aliyokufanyia. Umeona bwana, kwa sababu huenda labda kweli Kajala na alikosewa na HARMONIZE, lakini huenda ameamua ku make peace kwa upande wake yeye mwenyewe, kwa sababu anakumbuka pia mazuri mengi ambayo HARMONIZE alimfanyia. Tunaelewa kabisa kwamba HARMONIZE amemfanyia Kajala mazuri mengi sana, kamnunulia Range. Umeona eh? Yaani mwanaume bwana kupasuka pesa kuanzia milioni 40 hivi 50 kwenda juu kwa ajili ya mwanamke apate tu usafiri wa hadhi au wa maana avimbe hapa mjini, sio jambo dogo. Umeona, kwa hiyo ni jambo jema. Lakini pia na range sio moja mbili, kwa hiyo tunazungumzia milioni 80 na kuendelea. Umeona? Lakini pia ukiachana na issue ya HARMONIZE kumnunulia Kajala range, kitu kingine kizuri ambacho yeye mwenyewe HARMONIZE alishawahi kutoboaga hiyo siri baada ya kuona kwamba Kajala amekuwa akimsema vibaya huko katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya huyu huyu HARMONIZE aliendaga kujenga ukuta wa nyumba ya baba mzazi wa Kajala. Kuna migogoro ya hapa na pale ambayo ilikuwa inaandama familia ya Kajala au vipi bwana, ambayo HARMONIZE aliisolve financially by the way. Lakini ukiachana hayo yote pia HARMONIZE alimnunulia Kajala simu mpya, ukiachana magari, pia vile vile HARMONIZE alimnunulia Kajala vieni, mabangili, yani mambo fulani hivi ya magoldi ya kutosha. Lakini pia ukiachana hayo yote ni kwamba HARMONIZE bwana alivuka mipaka mpaka kumfungulia duka Paula. Inasemekana hivyo kwamba HARMONIZE aliingia gharama kwa ajili ya kufungua duka kwa ajili ya binti wa Kajala ambaye ni Paula. Kwa hiyo unaelewa kabisa jinsi gani ambavyo unaelewa hapo jinsi gani ambavyo Konde amejitoa. Kwa hiyo ndio maana Kajala anaenda mbele anarudi nyuma na kumbuka na mema ambayo alifanyiwa na HARMONIZE. So huo ndio ujumbe ambao ameuandika Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram leo pale juu katika Insta story, ambapo wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo baada ya hii issue kupostiwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Robert Sadiq anasema kwamba bwana kama mrudiane tu na shemeji I say. Kwa mtu anasema da hawa bwana wameshaishiwa pesa wameanza kumkumbuka Konde. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu ndiye binadamu sasa, Kajala anajua ubinadamu. Umeona? Kwa hapa kuna comment mbili hizo comment mbili ziko tofauti. Comment ya kwanza alisema kwamba wameishiwa pesa, anamaanisha kwamba Kajala bwana mambo ya fedha njuruku zimepungua, sasa anakumbuka mema ambayo alifanyiwa na Konde, kwa sababu Konde bwana alikuwa ni mtu ambaye Sio kwamba alikuwa haishiwi pesa, ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapasuka, yani anatoa fedha kwa ajili ya kukimu mahitaji na shida ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinamkabili Kajala. Lakini comment nyingine hii wamesema kwamba binadamu mwema, wamesema kwamba huu ndio ubinadamu. Sasa Kajala anajua ubinadamu. Of course hicho ni kitu kizuri, na hata huu ujumbe ni mzuri sana ambao Kajala ameuandika kweli kabisa. Hata kama mtu amekukosea, ukikumbuka mema yake, basi obviously lazima utajikuta tu unamsamehe. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba binadamu mwema hufanya lililo jema kwa mwenzie. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Cholo Swax Star anasema kwamba bwana kakumbuka zile Kajala 1 and 2. Okay, kwa mtu amekuja amecomment hivyo. Comment ni nyingi. Aha, comment ni nyingi kweli kweli, kwa sababu bwana, na huo ndio binadamu. Hapo Kajala ameandika point, of course. Yeah. Ukweli ndio huo, ni kwamba Kajala bwana kweli ameandika point. Na ni jambo zuri sana, na hii hata mtazamaji wangu hapo ukichukua hii itakusaidia, itakufanya uwe na amani kwa watu wote ambao wamekukosea, yani hutoshikilia vitu moyoni, unaweza uka move on kiulaini, yani kiulaini kabisa. Iwapo tu kama mtu amekukosea ukakumbuka mema yake, basi obviously automatically utajikuta unasamehe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizo ndo comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho Kajala amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia baada ya kufuatia mambo yote ambayo yametokea kwa sasa hivi. Sasa kuna watu wanahisi kwamba huenda labda Kajala anakumbuka fedha ambazo HARMONIZE alikuwa anamgharamia na nini. Hayo ni maneno ya wabongo. Unajua bwana, wabongo hawaishiwagi cha kusema. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni obvious tulikuwa tuna expect kwamba moja kwa moja watahusisha na mambo hayo ya mambo ya hela na nini na vitu vingine kibao. So tukirudi kwenye main point, unaweza na wewe pia ukafikiria hili swala, unahisi kwamba kwa nini Kajala ameandika hivyo? Ni kwamba huu ujumbe ulikuwa unamlenga kweli HARMONIZE, au ulikuwa tu ameuandika randomly, au ni quote ambayo haihusiani na maisha yake au chochote kile ambacho anajisikia kwa sasa hivi, ila tu ameona kwamba ni kitu cha maana akaona aposti au ashare na mashabiki zake inaweza ikawasaidia, au kuna mtu ambaye anapitia wakati mgumu kama huo, hii quote inaweza ikamsaidia. So unahisi kwamba ni nini? Unahisi kwamba kweli ni dongo kwenda kwa HARMONIZE? Unahisi kwamba Kajala amemiss HARMONIZE? Unahisi kwamba Kajala labda amekumbuka fadhila, wema, pesa na vitu vingine kibao ambavyo alikuwa anavipata kwa Konde, ndio maana ameandika hivyo, au unahisi nini? Weka maoni yako bwana hapo chini. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, basi na sisi pia tutakuwa tukisoma na kureplay. Ukiweka maoni yako hapo chini katika comment section bwana, sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.